Kutoka ndani, Mungu atatumia mikono yetu kwa ishara na maajabu. Ndiposa tutaona yale yalikuwa hayawezekani. Ai, mikono inafanya. Ai, kuna kitu, kuna kibali, kuna neema, kwa sababu tumekuwa wa kweli kutoka ndani. Usije mbele za Mungu ukasema Mungu, Mungu haangalii kilio chako, anaangalia sababu nyuma ya kile unacholia. Natamani sababu zikawe kwamba Bwana, hata kama hujatenda bado nina sababu moja ya kulia mbele zako, na hii sababu ni ya kukuinua wewe. Silii kwa sababu ya mateso ninayopitia, silii kwa sababu ya hali ngumu ninayoipitia, ninalia kwa sababu ninajua iko furaha ambayo Bwana umeiandaa mbele yangu. Yesu akishajua anaenda kupata utukufu wa namna gani, Biblia inasemaje? Akauvumilia msalaba. Haleluya! Akauvumilia nini? Msalaba. Ndio ikafika wakati Yesu akalia, akalia kwa uchungu mpaka machozi yakawa damu, lakini alikuwa na sababu ya kukomboa ulimwengu. Wewe unapolia, unalia ili ndugu zako wabadilike. Wewe unapolia, unalia ili kuleta mabadiliko katika ulimwengu uliokuzunguka. Wewe unapolia, unalia hapo kazini kwako, bosi wako amjue Mungu. Unalia waliokuwa na wewe wabadilike, wamwone Yesu wako. Au unalia kwa sababu una shida zako? What kind of reason makes you cry? Yeremia 1:12 anaambiwa Mungu hulitazama neno lake apate kulitimiza. Katika kila kilio chenye mapenzi ya Mungu ndani, ai, Mungu hushuka. Wanawake wasijielewe kwa nini wanalia, wakamwona Yesu anatia huruma, amenania, ametokwa na damu mwili mzima, akiangalia huku ametobolewa tobolewa, mijeredi imepigwa kila kona. Wakamwangalia wanawake wakalia. Biblia inasema wakamlilia kwa uchungu, wakamlilia. Yesu akawaangalia akasema, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu. Manake wao walikuwa wanamuonea huruma. Kilio chao kilikuwa kimebeba nini? Huruma. Anaambia kilio sahihi, taifa libadilike. Kilio sahihi, familia ibadilike. Kilio sahihi, ndoa ifanikiwe. Kilio sahihi, biashara inuke. Kilio sahihi, kazi yangu ifanikiwe. Kilio sahihi, ishara na maajabu vikanifuate kule ninakokwenda. Hicho ndicho kilio ambacho kitajibiwa. Umelilia nini? Mwangalie mwenzako, mwambie, what makes you cry? Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani saidi, nishike mkono Bwana. Petro alikuwa halisi, na wewe uwe halisi. Haleluya, haleluya. Nimekwambia leo najisikia Bwana anakwenda kufungua milango. But you need the right reason for what you are asking God for. Be real before God. Kama umefulia, nenda mbele za Mungu. Usijikakamue. Najua Mungu. Ya, Mungu. Mwambie Mungu, si umeniona mzee. There's a time in life ukifumba macho unaona shida, unafumbua, haviombeki. There's a time in life ukifungua Biblia unaweza ukamkuta bibi yako ndo anakatisha kwenye hiyo Biblia, haviombeki. There's a time ukikaa na mchungaji akufanyie counseling, yanaingilia huku, yanapitia wapi? Huku. Saa nyingine ukiambiwa watumishi, naombeni mniombee, ukikutana nao unawaangalia, hivi kweli wananiombea vizuri hawa? Hivi nyewe mnaombaga kweli? Kwa sababu kuna namna Mungu ameitengeneza.
Lakini Mungu anataka ule uhalisia wako. Kuna wakati Mungu anataka ule uhalisia wako aubadilishe sasa ufanane na uhalisia wa kimungu. Kumbuka Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sasa unapomletea uhalisia wako, Mungu anaona aha, sasa ngoja nikupe wa kwangu. Unapopewa wa Mungu ndio unashangaa milango inafunguka. Nikutie moyo, hata hilo unalolipitia ni la muda tu. You must have the right reason. Usilie kama chizi, usipige kelele kama chizi. Remain faithful to God. Uko mlango Mungu anafungua. Kilichotokea Petro na Yohana hapo mbele wakapigwa gerezani. Ukisoma sura mstari unaofuata, Mungu akasema subutu. Kilichowaweka hawa ni kwa sababu wanatangaza jina langu. No, no way. Malaika shuka, malaika nenda. Akafungua milango. Petro akatoka gerezani. Chwa, chwa. Walinzi wa gereza wakaja, mleteni huyo. Hawamuoni. Kwa sababu umetolewa na Bwana, usikimbie. Kwa sababu umetolewa na nani? Si malaika ndo alikuja? Petro akamfuata, akaambia, bosi, tuko hapa, sisi ndo tuliokuwa kule ndani. Jamaa akastaajabu, imekuwaje? Mbona mamilango yalikuwa yamefungwa na funguo ninayo? Yuko mwenye funguo za mamlaka mbinguni na duniani. Alipowatoa wakawambia, tusisikie tena mnatangaza habari. Wakasema, nini? Tumeshajua hata mkitufunga kuna malaika waga anashuka anaenda kufungulia. Sasa tuwaulize, tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu? Amueni wenyewe. Alafu wakatoka. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, badilikeni. Mlimuua kafufuka. Sasa ndo tunamshuhudia mambo yake ni moto moto, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Why? Ngoja nikwambie, saa ile Mungu anataka watu wajue kwamba ulichokuwa unakipitia kilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wake. Utashangaa kila anayekutana na wewe, mtumishi upo, mtumishi upo. Na ukiitwa mtumishi usilembe. Sio mimi, ulikuwa unamaanisha ndio wewe. Waambie saa ile ndio mimi mtumishi, badilika. Yesu ni Bwana, akubadilishe. Mungu anataka useme kitu, ndio maana amewaleta watu wanasema mtumishi. Mtumishi, sio kiivo. Sasa mimi na huduma gani? We nawe bwana, mimi kanisani nahudhuria. Kwani wewe uendage hata msikitini? Ala, ameona wewe una kitu, sema, mwambie Yesu ni Bwana, anabadilisha. Hata kama hali yangu haionyeshi, Yesu anabadilisha. Badilika, atapokea neema ya Injili. Haleluya. Petro alipotoka akawaambia, mtuambie, tuwasikilize nyinyi au nani ana confidence hiyo? How do you want to end the matter? Petro anatoka anasema, sema shehe, umeniita, haya sema, nikusikilize wewe au Mwenyezi Mungu? Wanaangalia, akatoka. Wakaendelea kuhubiri na watu waliogopa kuwagusa. Kwa nini? This time kuna aliyetumwa kufungua mlango, hakuna atakayeufunga tena. Na kutabiria kwa jina la Yesu Kristo, kila mlango ambao ulikuwa umefungwa kwenye maisha yako na ikawa ni gereza lako, Bwana atume malaika mchana wa leo. Nasema Bwana akutumie malaika mchana wa leo akafungue mlango, utoke ukiwa huru, utoke ukiwa umeangaliwa na wale watesi wako, wale waliokuwa wanakusumbua watakuona ukipita, maana watapigwa upofu, hawataona tena kama walivyokuwa wanakuona awali. Bwana afungue mlango kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Acha kusononeka. Hebu simama pale ulipo. Haleluya. Sasa Bwana, tunajiachilia kwako vile tulivyo, unatujua. Hamna siri tena machoni pako, hamna lililojificha kwako.
Yote Mungu unayajua.